Ishu nzima na sakata la Yusuf Kagoma limezidi kupamba moto na kugonga vichwa vya watu kweli kweli. Kwenye hili sakata la Yusuf Kagoma kuna pahala pana shida, na tunapokwenda patajulikana tu kwa nini Singida Fountain Gate FC ambao ndio walikuwa wanamiliki mchezaji na baadaye kumuuza hawako kwenye mashtaka. Singida Fountain Gate FC wanasema wao walifanya biashara na Simba Sports Club baada ya ile Yanga Sports Club kushindikana. Hii ni kupitia afisa mtendaji mkuu wake Tabitha Kidawawa na afisa habari na mawasiliano Issa Mbuzi. Lakini mchezaji hapo kwenye video anakiri kusaini mkataba wa awali na Yanga ambao klabu haikutimiza baadhi ya mambo muhimu. Kama hivyo ndivyo, kwa maoni yangu, nadhani kuna kesi ya madai kati ya Yanga na mchezaji au management yake. Sioni Simba inahusika aje au Simba inahusikaje au usajili wa Kagoma kwenda Simba unakuwaje tatizo, kwa kuwa inaonekana Kagoma alivuta mkwanja fulani halafu akasubiria vitu vitokee, alipoona havitimii akahamia Simba ambako walitimiza kwa wakati kwa mchezaji na klabu, kisha klabu ikalizia kumuuza. Unadhani ni lipi wewe, ni yapi maoni yako kuhusiana na sakata hili la Yusuf Kagoma? Je, unadhani wananchi Yanga walishindwa kumsajili Yusuf Kagoma au walikosa pesa za kuweza kumsajili Kagoma mpaka kaamua kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba? Ni yapi maoni yako? Maana sakata hili la Yusuf Kagoma limezidi kupamba moto kweli kweli, kugonga vichwa vya watu kweli kweli, na kutokana na jinsi skendo zinavyoendelea mitandaoni, mara Yusuf Kagoma ni mali ya Singida Fountain Gate, mara Yusuf Kagoma ni mali ya wananchi, mara Yusuf Kagoma ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni yapi maoni yako? Je, wewe unadhani Yusuf Kagoma ni mali ya kina nani? Ni mali ya Simba, ni mali ya Yanga au ni mali ya Singida Fountain Gate? Ni yapi maoni yako? Hebu tudondoshe komenti yako hapo, tutumie maoni yako hapo, halafu nasi tutayapitia. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo.